Nyamagana oye! Ndugu mgombea uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, natambua uwepo wenu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi wa mkoa wa Mwanza hususan Nyamagana, kazi na utu! Nyamagana moto moto! Ndugu mgombea urais na wananchi wote mlioko hapa, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema, na tunamshukuru sana sana Mungu kwa kumfikisha salama Mheshimiwa mgombea wetu Chifu Hangaya nyumbani kwao Mwanza. Chifu Hangaya oye! Ndugu mgombea urais, sisi wana Mwanza tumejiandaa kikamilifu tarehe 29 Oktoba kukamilisha zoezi moja tu la kutiki katika mafiga matatu. Kwa nini tunamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM? Ninaomba nielezee mambo makuu manne, japo ajenda zilikuwa nyingi za kumkomboa mwanamke wa Kitanzania, lakini kwa leo, kwa kuwa muda ni mchache, nitazungumzia ajenda nne kuu ambazo amezifanya akiwa madarakani ndani ya miaka minne. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, ajenda ya kwanza aliyokuja nayo ni ya kumkomboa mwanamke kwa kumtua ndoo kichwani. Nani kama Dr. Samia? Tunatambua kwamba ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani ilienezwa nchi nzima, lakini kwa mkoa wa Mwanza, wa mgombea urais, nataka nikupongeze sana, uliweza kuanzisha mradi wa maji katika chanzo cha Butimba ambacho kimegharimu zaidi ya bilioni 71 zimelala pale. Lakini ukiacha hilo, chanzo hiki kimesambaza miundombinu katika wilaya nne. Wanufaika ni Nyamagana, Ilemela, Misungwi na Magu katika maeneo ya Kisesa. Miundombinu hii ikikamilika, wakina mama wa mkoa wa Mwanza hususan wilaya hizi nne wanaenda kufaidika na chanzo hiki cha maji. Nani kama Dr. Samia? Lakini ukiacha ajenda ya kwanza, ajenda ya pili uliyokuja nayo ni kumtua mama ndoo kichwani, kumtua mama kuni kichwani. Mheshimiwa mgombea urais, ajenda hii imeenea nchi nzima na mkoa wa Mwanza, swala zima la matumizi ya nishati ya kupikia, wakina mama wa mkoa wa Mwanza wamehamasika na wengi walipokea nishati hii, na kwa sasa tunapika na tumeokoa muda mwingi sana ambao tulikuwa tunautumia kwenda kutafuta kuni. Nani kama Dr. Samia? Lakini ajenda ya tatu uliamua wewe mwenyewe katika bunge ulipokuwa ukihutubia, ulituahidi wanawake kutuinua katika nafasi mbalimbali. Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa mgombea urais, umekuwa ukiteua wanawake katika nyadhifa Na hapa mbele yako tuna katibu mkuu wa CCM Taifa ambaye ni Dr. Asha Rose Migiro. Lakini pia katika mkoa wa Mwanza uliweza kutuletea waziri wa ulinzi kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru. Mkoa wa Mwanza tuliweza kupata waziri wa ulinzi Dr. Tax Stergomena. Nani kama Samia? Ajenda nyingine uliyokuja nayo ilikuwa ya kumkomboa mama katika miradi mbalimbali, hususan mikopo ya 10%. Hivi ninavyoongea, ndani ya kipindi cha miaka 4 zaidi ya bilioni 14 zimeweza kugawiwa kwa makundi mbalimbali ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nani kama Dr. Samia? Hivyo tunakuahidi Oktoba, wananchi wa mkoa wa Mwanza, tunaenda kukamilisha zoezi. Na hivi tunavyoongea, Chifu Hangaya mwenyewe ni mzaliwa wa kutoka Mwanza. Hii bahati wana Mwanza tuitoe wapi? Baada ya kusema hayo, nataka niwakumbushe tu, Oktoba 29 tunaenda kufanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naomba nimkaribishe ndugu Regina Malima, mgombea ubunge wa viti maalum. Karibu.
Mkude, umejiandaa na tarehe 29 Oktoba?
Ora. Nishafua nguo, nimenyosha pasi, nimeweka kabatini. Nasubiri hata tarehe 29.
Nguo gani?
Si nguo za chama.
Hutakiwi kuvaa nguo za chama siku hiyo, kwa sababu kura ni siri yako.
Kwa nini?
Mtu hatakiwi kujua we ni chama gani.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwanza oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!